Nyumbani ana uwezo mkubwa sana wa kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo hii goli la ugenini kuna namna pia linafanya mchezo katika uwanja husika uwe wa kuvutia, tuone timu zote mbili zinacheza zikiwa zinatafuta mabao kuliko ile kumuona mtu mmoja anakaa nyuma na akiamini kwamba mimi nikifika kwenye uwanja wangu wa nyumbani na uwezo wa kuutumia vizuri uwanja wangu wa nyumbani na nikapata matokeo.
Sawa, ndio.
Lakini baada hapo kuna kitu mwanzo kakizungumzia kuhusiana na kuendelea kusajili wachezaji. Mimi na changamoto na baadhi ya wachezaji ambao wapo Simba sasa hivi. Mmoja kati ya hao wachezaji Nasibu ni bwana Willy Essomba Onana. Yaani kiwango chake binafsi kwa upande wangu mimi hakinivutii.
Kafanyaje tena Mr. MVP? Kwako wewe.
Yaani umeona kwa mfano mchezo wa jana, watu wanaamini kwamba Willy Essomba Onana anaingizwa uwanjani kuna kitu cha tofauti ambacho anaenda kukizalisha, lakini anachoenda kukifanya ni tofauti. Anapoteza mipira, anakaa na mpira sana sehemu ambapo hakustahili kukaa na mpira, anatakiwa atoe pasi kwa umakini, anacheza na jukwaa, kitu ambacho kwenye mchezo wa jana huwezi ukacheza na jukwaa. Timu inahitaji matokeo. Umepata mpira, piga pasi sahihi. Umepata mpira, sehemu ya kuachia achia. Umepata mpira, sehemu ya kupiga piga. Usije ukakaa sana na mpira ukawa na uremba wakati tayari timu ipo katika hali ya kuhitaji matokeo na unaona kabisa matokeo sio favorite kwa upande wenu. Kwa katika mazingira yoyote lazima mchezaji mkubwa yoyote katika zile dakika ambazo Willy Essomba Onana alipewa, watu walikuwa wanatarajia kwamba kuna kitu cha tofauti ambacho ana uwezo wa kwenda kukizalisha uwanjani, lakini alichoenda kukifanya ni tofauti na watu ambacho walikitarajia. Kuna muda timu na kutemesha anza kutengeneza shambulizi, wanaamini kwamba wewe utakuwa daraja la kuvusha mpira kutoka katika njia moja kwenda njia nyingine kwenda kutengeneza shambulizi la hatari kwa mpinzani, lakini mpira unapofika kwako wewe unaanza tena kuupoza, na maana tayari unatoa nafasi kwa wapinzani kurudi nyuma na kuanza kujilinda, kuona namna gani ambavyo wanaweza kuzuia hilo shambulizi. Kwa upande wangu mimi kama Simba kweli wanaenda kusajili na wanataka kufanya vizuri kwenye hii michuano, kuna namna pia wanatakiwa kuboresha katika eneo lao la watu ambao wanafanya usajili wa hao wachezaji.
Unadhani labda kwenye dirisha dogo la usajili ni wakati sahihi wa Simba kuachana na Onana kwa ambacho umekiona mpaka hivi sasa?
Yaani unajua Onana ukimwangalia sio kwamba ni mchezaji ambaye hana kiwango. Ana kiwango kizuri. Angalia anapopokea mpira, angalia, jaribu kuangalia movement zake. Lakini kuna vitu ambavyo anavikosa. Yaani kama yeye mwenyewe naweza nikasema kutojitambua kwamba yupo wapi na anatakiwa kufanya nini kwa wakati sahihi. Hivyo ni vitu ambavyo pia anaweza akakaa chini na akajitambua akarejea kwenye kile kiwango ambacho watu wengi tulikiona. Lakini kama ataendelea hivi hivi, mimi binafsi nikisikia Simba bwana ametoa taarifa ya kuachana, sitoshangaa, kwa sababu Simba inahitaji mchezaji ambaye sasa hivi ana uwezo wa kuipa matokeo uwanjani, sio mchezaji mwenye uwezo wa kuuchezea mpira uwanjani.
Utoshangaa.
Yaani sijui kama Nasibu unanielewa.
Na watu wamekuwa wanalalamika kwamba uchezaji wake ni kama anacheza kama kibisho hivi, ni aina ya neno ambalo watu wamekuwa wanalitumia.
Yes.
Kwamba ni mtu ambaye sio wa kugongana gongana, yani usiniguse, don't touch me.
Na yani unataka kufanya vizuri kwenye michuano mikubwa barani Afrika afu hutaki kugongana. Yaani mimi sijui inakuwaje. Kwa hiyo yani yeye mwenyewe ana nafasi ya kuboresha kiwango chake. Naamini alipotoka amefanya mambo makubwa, alikuwa top scorer wa ligi kuu ya Rwanda, alikuwa MVP wa ligi kuu ya Rwanda, na hapa
PS Machine alikujaga hapa pia, PS Machine kwa namkumbuka Young Africans yule, kuna yule mwingine Sapong walifanya vizuri sana Rwanda, wote walikuja hapa wakafeli.
Michael Sarpong. Lakini Rwanda amewahi kuleta wachezaji bora hapa. Mbuyu Twite alitoka Rwanda, Haruna Hakizimana na Fadhili Niyonzima alitoka Rwanda, akaja akatoa performance nzuri.
Haruna.
Kwa kuna muda changamoto pia zinakuwepo kwa hawa wachezaji wenyewe. Kwa mfano anachokifanya Onana, ile ni changamoto ya kwake mwenyewe binafsi, sio hata changamoto ya sehemu ambayo ametoka. Kwa sababu kuna game mbili hapa ambazo amecheza akacheza vizuri kwenye mchezo dhidi ya Power Dynamos wa Simba Day, alicheza vizuri kwenye mchezo wao dhidi ya Mtibwa, kuna angalau kiwango ambacho alikionyesha. Lakini baada ya kufanya vizuri huko, labda nafikiri ile issue ya wachezaji wa Kitanzania ile imemwingia kwamba tayari
Issue gani?
tumelewa sifa.
Kulewa sifa. Professional player unafunga bao moja unalewa sifa.
Yes, wapo.
Bao ambalo alifunga kwenye mchezo wa ilikuwa ni Simba Day ile dhidi ya Power Dynamos.
Yes.
Kutoka pale mpaka leo na siku zile aliwaka.
Aliwaka kweli kweli baada ya pale Essomba ni changamoto.
Lakini mbali na Onana, umemwona Onana kesi. Of course umemzungumza kwa namna hiyo na siwezi kupinga.
Bado kuna mtu pia sijui, lakini nitamheshimu sana kwa alichokifanya kwenye soka. Namzungumzia John Bocco.
Yes.
Yes.
Nitamheshimu sana, amefanya makubwa, amelitangaza soka, yani kwenye top scorer au kwenye washambuliaji wetu wa Tanzania huwezi kumwacha John Bocco. Lakini unajua maisha ya soka yana mwisho. John Bocco sio msimu huu, hata msimu uliopita watu walikuwa wanazungumza mwisho wake umefika. Sio kwamba astafu kuitumikia, yaani astafu soka, anaweza
Akawa kama kocha mchezaji.
akawa, yes, anaweza akatafuta timu, yani kwa level yake sasa hivi John Bocco sio ambaye anaweza akakusaidia kwenye timu kubwa kama ya Simba ambayo ina matarajio makubwa, akakupa kilicho bora na kikakufikisha mbali zaidi. John Bocco kwa soka la sasa hivi ni ngumu kumuona one against one akapita, yani akaweza kuwatoka mabeki hivi akaenda akafunga. John Bocco ni mzuri pale mipira ya eda, ile mipira inapita juu, anaweza akacheza kwa
Mpira mirefu.
Au mipira
kichwa. Mipira ambayo inakatiza mbele yake anaweza akaenda akafunga kwa urahisi. Mipira ambayo umemtanguliza ile kukimbizana akapenya, anaweza akafunga.
Ila sio mzuri kupunguza.
Ukimhitaji John Bocco aweze kureceive mpira kutoka kwa kiungo alafu ageuke aanze kukimbizana na mabeki apige chenga atoke, sio rahisi, hawezi kukupa kilicho bora, sio rahisi. John Bocco ambaye anaweza tu kusimama kucheza na mabeki, yani kuwafanya mabeki kuwa na tahadhari kwamba kuna mtu tuko naye. Soka la sasa hivi uhitaji tu hivyo, unahitaji mtu ambaye anaweza kuwa na hatari, yani kwenye nafasi tatu hatazitumia mbili kama sio moja. Lakini John Bocco nafasi tatu anaweza asitumie hata moja. Watu wanajaribu kuangalia mbona mechi fulani alifunga, mechi fulani alifunga. Ukianza kuhesabu hizo mechi hizo unaweza ukasema, ukianza kuhesabu utakutana kuna sehemu kama ilikuwa ni bahati akafunga, alifunga mabao mawili sijui nini.
Amekuwaga kama na bahati bahati hiyo.
Ndiyo ni mchezaji kiongozi, lakini kuna wachezaji wengine unakuja kujiuliza kwa nini asingeanza Baleke let's say, au kwa nini Robertinho anaendelea au Moses Phiri, kwa nini bado Robertinho anamuelewa sana John Bocco, wakati John Bocco utahesabu nafasi ambazo anaweza akazitengeneza au akazitumia mwenyewe kuzifunga.
Au hata Moses Phiri.
Lakini wachezaji wengine ambao tumekutajia sio lazima wakufunge wao, wana uwezo wa kukana mpira, wana uwezo wa kutengeneza nafasi, mtu mwingine akaja akafunga. Kwa nature wachezaji wengi wa Simba wana uwezo, wengi wana uwezo wa kufunga. Kwa hiyo wabunifu ni wengi. Unahitaji kuwa na wachezaji ambao ni wabunifu wakafunga wenyewe kama sio mshambuliaji. Lakini kazi kubwa anaifanya, ukijaribu kumpa John Bocco kuna mingine anagonga tu, anarudi, anataka kutani, kuja kurudi huku nyuma, kitu ambayo yeye unamtegemea aende mbele kwenda kufunga.
Yaani mwili una akili ile inataka, ila mwili unakataa.
Mwili unakataa. Kuna vijana sasa wanamsumbua. Kwa hiyo mimi nadhani Robertinho aangalie sasa, ajue kwamba kuna watu, kuna kina Chilunda, sio lazima waanze, lakini kama unahitaji kwa baadaye watu ambao wanasema sasa hawa ndo vijana wanakuja, ni hao watu. Kama wanavyozungumza kuna hizi fullback sasa zimechoka, sijui akina Mwenda, hizi Patrick Mwenda waje ndo kipindi ambacho pia unazungumza kwamba mbona huko umezungumza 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 kwamba.
Sio akina Duchu.